Mpira labda ulitegemea Simba kumfunga Kagera?
Nilitegemea kwa sababu ukiangalia performance wise hapana shaka Simba performance wise wamethibitisha ubora, kwa sababu hata ukiangalia nafasi ambazo walizotengeneza, wametengeneza nafasi nyingi. Utakumbuka kipindi cha kwanza nafasi ambazo hata kama John Bocco angekuwa kwenye accuracy rate yake ingekuwa kiwango cha juu, pengine yeye tu peke yake John Bocco kipindi cha kwanza angeweza kufunga magoli hata mawili au matatu. Sasa hiyo yenyewe ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Simba waliperform kwa sababu wametengeneza nafasi, ingawa katika nafasi walizotengeneza moja ndio kama hiyo pale Dilunga aliyopata penalty na nyingine ndio hiyo ambayo waliofunga goli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha kati ya Kagera Sugar na Simba. Kagera Sugar falsafa ambayo wanaitumia inafanana na falsafa ya Simba kwa maana ya umiliki wa mpira, lakini tofauti ni ile wanaita kucheza objective football kwa maana ya mpira wa malengo. Kwa hiyo ndio maana sababu unaweza kaona Kagera Sugar wanaingia leo kwenye nafasi ya 18 yard ya Simba, lakini wana piga back pass. Wakati ukiangalia Simba ambao wanacheza mpira wakiingia eneo la 18 yard, maana ni kwamba lazima kuwe na uthubutu wa kuriski. Sasa kiwango cha kuriski ndio kinachotofautisha kati ya wachezaji ambao wana uzoefu na wachezaji ambao hawana uzoefu. Ndio sababu unaona kina Chama muda mwingi wanakuwa wana uwezo wa kuriski, kwa sababu maeneo ambayo yanaruhusiwa kuriski ni maeneo ambayo kama akikugusa beki akikugusa itasababisha penalty, kitu ambacho kinatoa manufaa kwa mchezaji ambaye ana experience.
Ndio. Simba ilikuwa haina utulivu, iliweza kupoteza michezo miwili na mpaka leo imeshinda, lakini Yanga wamedraw katika mchezo uliopita. Sasa kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi, labda taswira hii timu hizi zinaingiaje? Simba ameshinda, Yanga ametoa sare.
Of course siku zote huwa kila mtu katika mechi za Simba na Yanga anapokuwa akashinda mechi za nyuma huwa anakuwa na confidence zaidi. Kwa hiyo Simba of course wamerejea katika nafasi yao, kwa sababu mwalimu anachofanya mwalimu wa Simba ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kama ambavyo kocha Yanga alikuwa anafanya, kwa maana ya kuwajenga saikolojia ili itakapofika dabi hiyo ya tarehe 7 wawe yani psychologically wawe na confidence, kwa sababu siku zote confidence huwa ina mchango mkubwa sana kwenye dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Ukiingia confidence yako ikiwa chini, maana yake ni kwamba mara nyingi mpinzani wako ndio huwa anakuwa na win kupitia ile psychological advantage. Kwa hiyo ukiangalia kwa jinsi ambavyo Simba kocha anachokifanya amewajenga kisaikolojia, na kama hivyo leo wameshinda, maana yake ni kwamba wataingia kwa kiasi fulani psychological atakuwa vizuri. Wakati hali kadhalika ukiangalia kwa upande wa Yanga ndio wamepata sare kule mechi na Gwambina, lakini bado kwa kiasi fulani psychological wana advantage na wao, kwa sababu kwenye ukiangalia performance wise hapana shaka bado wamekuwa wakitegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wakati Simba wao wana timu, lakini Yanga bado wanakuwa wanategemea mchezaji mmoja mmoja. Lakini kikubwa ni psychological advantage ambayo timu zote mbili imeonekana kwamba kwa sasa makocha wamejitahidi kuweza kuwajenga wachezaji kisaikolojia.
Ndio, Yanga wamekuwa na safu bora sana ya ulinzi. Labda unadhani Simba kwa namna washambuliaji wao wanavyocheza wakina John Bocco wanaweza kuisumbua labda katika mchezo huu?
Kwa Simba kizuri kikubwa ambacho walichonacho Simba ni kwamba wao of course kwa miaka takriban miwili mitatu wamekuwa na safu ya ushambuliaji ambayo haitegemei mchezaji mmoja. Ndio hata kama Bocco wanafunga au Kagere anafunga, lakini bado kina Dilunga wanafunga, kina Chama wanafunga. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa nafasi kwa mchezaji yoyote anayeingia kwenye eneo la 18 yard aweze kufunga. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Simba wanamtegemea mchezaji fulani. Hasa hiyo ni changamoto kwa safu ya ulinzi ya Yanga ambayo unaweza kusema kwamba itajikita labda kumkaba Bocco tu. Hapana, ni lazima wazuie washambuliaji wote wa Simba, kwa sababu Simba zote wakiingia na 4-3-3 maana yake ni kwamba wale watatu wa mbele yoyote akipata nafasi anafunga, na hata hawa watatu wa safu ya kiungo, hata kina Mzamiru wakipata nafasi huwa wanafunga. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ile mechi itaamuliwa na safu ya ulinzi, yani ubora wa ulinzi. Kikubwa katika mechi ile ni teamwork, kwa maana ya namna gani timu itacheza kitimu kwenye kushambulia na namna gani timu itacheza kitimu kwenye kujilinda.